Wakati mwingine mnaongea Kiingereza, Kiingereza mingi mpaka inakosa adabu. Kiingereza mingi haina heshima hata kidogo. Kiswahili ni lugha ya taifa na kila mtu wote anajua Kiswahili. Afrika karibu yote wanajua Kiswahili. Wakati mnaona mnasumbua mdomo na kuongea Kiingereza yenu mingi, mnakosea. Kwanza, kitu ya kwanza, mnanyima mababu zenu taarifa ya habari. Mnasikiza taarifa ya habari ikisomwa Kiswahili vizuri, tunafikia mahali kumetendeka vitu fulani, unasikia mkubwa aongee, anakuja na Kiingereza yake, anaongea Kiingereza, amesahau babu yake ni Mswahili, mama yake ni Mswahili, babu yake Mswahili, watoto wake, kuna mtoto mdogo anataka kusikia news, taarifa ya habari, anaongea ile Kiingereza na ako na uhakika tu mtoto hawezi sikia Kiingereza. Kwa makanisa pia ni hivyo hivyo. Unasikia mapasta wamekuja wawili, kuna wa kupindua Kiingereza kama ni Kikamba ama Kikuyu, Kiluhya na mwingine wa Kiswahili. Ukiongea Kiingereza unachokesha mdomo. Hakuna haja ya Kiingereza. Ongea Kiswahili, ndio lugha ya taifa. Unanyima mababu zenu taarifa ama habari nzuri ya kanisa. Wachaneni na hizo. Tukiangalia, unaweza niita chokoraa lakini sio chokoraa. Hii kitabu imeandikwa maneno mengi sana. Lugha ya Kiswahili ndio iko kwa hii kitabu yangu hii. Lugha ya Kiswahili. Mimi sijui kuongea Kiingereza na nitakuja kuongea Kiswahili tu mpaka maisha yangu yote. Kiingereza hakuna siku nitakiongea. Ati unaenda kwa kampuni fulani unauliza kazi, unaongeleshwa Kiingereza na wewe ni Mwafrika tu, mtu wa black. Wewe sio mzungu na unaongeleshwa Kiingereza. Unaongeleshwa Kiingereza kivipi? Si muongee Kiswahili tu, lugha ya taifa. Kiingereza ni ya kazi gani? Sisi wote tunajiweza, lakini tukiongeza hii Kiingereza ndio maana unaona tunakuja tunanyang'anywa kila kitu kinaenda, kila kitu kinaenda, kinaenda ng'ambo. Na sisi wenyewe tunaweza kila kitu yote. Tutumie lugha ya taifa, ndio ya maana na ndio itatusaidia sisi.